Kuwa na msii Mungu alinielekeza kutoka kidogo madhabahuni kwenda kusikia ni nini ambacho anakwenda kuniagiza kuja kukifanya hapa duniani. Na ndani ya hizo siku 30 ambazo zimekwenda mpaka siku 40 katika maombi, Mungu amenipa neema ya kufanya upasuaji mpya ambao huo upasuaji utakuwa unazinduliwa siku ya Jumapili ya wiki hii. Ndugu zangu Watanzania wenzangu pamoja na dunia nzima, kuna kalama ya kipekee ambayo Mungu amenipa kupitia katika viganja vya mikono yangu ambavyo vinageuka na kuwa kama kioo, lakini pia vinaniwezesha kumlaza mtu katika kitanda na kuweza kumfanyia vipimo na kuona kitu au jambo lolote lililo ndani ya mwili wake, iwe ni katika figo, katika moyo, katika bandama. Lakini pia kwa kutumia vidole vyangu Mungu amenipa neema ya kuweza kumfanyia mtu upasuaji na kuweza kuondoa tatizo lililomo ndani ya mwili wake. Kwa hiyo basi, baada ya maombi haya ya siku 40, kuna aina mpya ya upasuaji ambao Mungu amenipa ambayo inakwenda kuanza Jumapili hii inayokuja. Hivyo natoa wito kwa Watanzania wote, wale walio na wagonjwa, wale walio na matatizo, wale walio na mambo mbalimbali ambayo yameshindikana, waweze kufika hapa Mwenge Mpakani. Huduma hii itakuwa inafanyika bure kabisa, itakuwa inafanyika bure kabisa, sababu ni zawadi ambayo nimepewa na Mungu. Kwanza watakaofika siku ya Jumapili watakutana na mimi moja kwa moja na nitamkabidhi mimi zawadi hiyo moja kwa moja kulingana na kile ambacho Mungu atakuwa amenionyesha kiko ndani ya mwili wake. Lakini pia watapata fursa ya kuweza kulala katika vitanda ambavyo viko hapa madhabahuni, na wale walio na mambo magumu yaliyoshindikana, basi Mungu atakuwa amenipa tayari taarifa zake, nami nitaweza kumfanyia kile ambacho Mungu amenipa wakati huu ambao nilikuwa nje ya madhabahu. Lakini pia Jumapili hii ni Jumapili ya kipekee kabisa ambayo tutakuwa na uzinduzi wa huduma ambayo inaitwa Operation Tokomeza Yale Yaliyoshindikana. Kuna mambo yameshindikana kwenye maisha ya mtu, kuna mambo yameshindikana kwenye maisha ya ndoa, kuna mambo yameshindikana kwenye uchumi, kuna mambo yameshindikana kwa watoto shuleni, kuna mambo yameshindikana kwenye ajira, kuna mambo yameshindikana kwenye familia. Angalia lile ambalo unajua kabisa kwamba kwako limeshindikana. Umezunguka limeshindikana, umekwenda kwenye maombi limeshindikana, umekwenda hospitalini limeshindikana, umekaa na wazazi wako limeshindikana, umekopa pesa benki, umefanya biashara lakini bado imeshindikana. Jumapili hii kutakuwa na uzinduzi wa huduma maalum ya kutokomeza yale yaliyoshindikana. Na kupitia hiki ni kupitia katika karama maalum ambayo Roho Mtakatifu huwa ananifunulia kitu chochote kilichofanyika au kinachotarajiwa kufanyika au kinachoendelea ndani ya maisha ya mtu. Hivyo kazi yangu Jumapili ni kuweza kukupatia wewe zawadi ya package kwa ajili ya kwenda kuondoa kile ambacho kimeshindikana kwako. Yawe ni magonjwa, uwe ni umaskini, iwe ni migogoro, uwe hauna ajira, uwe umelogwa, uwe haukubaliki, lolote lile ambalo unalijua kabisa kwako kwamba limeshindikana. Natoa wito huu kukukaribisha uweze kufika hapa Mwenge Mpakani Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi. Wai nafasi yako, usije ukawa ni wale watakaobaki nje. Huduma haina gharama yoyote isipokuwa ipo gharama ya nauli ya kumuondoa yule mtu nyumbani kwake, kumfikisha hapa na kumrudisha tena nyumbani. Lakini hapa huduma zote zitatolewa bure. Kwa kweli hawana idadi maalum. Ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi kuna wengine wako pale kwenye vitanda wanasubiri huduma iweze kufanyika kwao. Sisi ni huduma ambayo imesajiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama unavyojua serikali yetu, popote palipo na huduma, unaweza ukawa unasali na watu ukawa unaona ni watu wote wa kawaida ni washirika, lakini jua miongoni mwao kuna watu wa serikali. Kwa hiyo hii huduma imepata kibali cha mamlaka za serikali. Tunafanya hapa huduma hii, serikali yangu ya mtaa inajua kwamba watu wako hapa wanahudumiwa, lakini pia niliwahi mpaka kuitwa kwenda kuhojiwa, wakathibitisha kwamba huduma ninayoifanya haihusiani na sindano, haihusiani na wembe, haihusiani na uzi, bali ni karama na nguvu za Roho Mtakatifu zilizowekwa ndani ya viganja vya mikono yangu, ambavyo vyenyewe hugeuka na kuwa kama kioo. Lakini pia vidole vyangu huniwezesha kuweza kufanya operation ndani ya mwili wa mtu na kuweza kuondoa tatizo lililopo. Kwa hiyo hii ni nguvu ya Mungu, sawa sawa na vile ambavyo mwingine anaweza akainua mkono, mtu mwingine akaanguka chini. Huwezi ukajua kile kinachomwangusha yule mtu chini, ile inakuwa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hata mimi hiki ambacho ninakifanya, nakifanya kwa uwezo wa Mungu, sio kwa uwezo wa kitabibu kama vile ambavyo daktari anatumia sindano, anatumia uzi, anatumia ganzi. Kwa mfano mimi, dole gumba langu la mkono wa kulia au mkono wa kushoto, nikimwekea mtu kwenye paji lake la uso, ni kama vile mwanadamu umemchoma sindano ya ganzi. Huyo mtu hata ukija ukimuita hawezi kusikia chochote mpaka pale nitakapokuwa nimefanya operation yangu, nimemhudumia kitandani, nimemaliza. Baada ya kama dakika 10, dakika 15, mwingine mpaka nusu saa, ndio sasa mawasiliano yake yanaweza kurudi. Kwa hiyo hii ni karama tu ambayo nimepewa na Mungu. Okay, namna ya kutambua tatizo la mtu, ndio maana niona hapa nimevaa gloves. Mtu anapolala kitandani, nina njia mbili ambazo nimepewa na Mungu. Ya kwanza, namtazama tu hivi mtu, alafu mbele yangu inafunuka picha ya kuweza kuonyesha chochote kile kilicho ndani ya mwili wake, kama vile unavyoona mtu anavyofanyiwa x-ray, mtu anavyofanyiwa ultrasound. Ndio maana unaweza ukaona ukinisikiliza kwenye redio mbalimbali, mtu anaweza akanipigia simu, yuko Mwanza, yuko Tabora, lakini namueleza jambo lililo kwake, namueleza kitu kilicho katika mwili wake, namueleza kimefanyika lini, kwa sababu Mungu huwa ananifunulia lile jambo na jinsi lilivyo. Lakini kwa wale ambao wanalala vitandani, kitanda kama hiki hapa, mtu akishafika mahali hapa, nikipitisha hivi mikono yangu, mikono yangu inafunuka na kuwa kama kioo. Kwa hiyo ninapokuwa nafanya hivi, naweza kuona kitu chochote kilicho ndani ya mwili wa mtu. Hapa panakuwa kama kioo. Kwa ndio maana unakuta watu wengi wanaokuja mahali hapa, wale walio na mambo ambayo ni magumu kabisa yameshindikana, kile ninachomueleza hapa, hata akienda Muhimbili, hata akienda hospitali gani, akifika, vipimo watakavyompima na kumpa, watampatia majibu yale yale yanayoendana na majibu niliyompatia hapa. Mimi nimezaliwa mkoa wa Mara. Historia niliyopewa na wazazi wangu, nilianza kulishwa chakula na ndege nikiwa na miezi 3. Ndege walikuwa wananiletea chakula, wanakuja wananiwekea mdomoni. Lakini wakati mwingine mama alikuwa anaweza kuniweka kitandani, akija na nikuta niko chini. Kwa hiyo nimekuwa pia kimaajabu. Lakini karama hii kuanza kufanya kazi, karama hii ilianza kufanya kazi bado ningali mdogo sana. Na nyumbani walikuwa wananiona kama ni mtoto wa maajabu, kwa sababu nilikuwa nina uwezo wa kumwambia mtu jambo ningali mtoto, lakini lile jambo linakwenda kutokea. Lakini kwa huu utu uzima, mimi nimekulia na kuzaliwa katika dini ya Kiislamu, na nimekuja Dar es Salaam nikiwa ni bado ni mtoto, lakini nimesoma chuo kikuu mpaka nikamaliza chuo kikuu Mzumbe bila kujua karama iliyomo ndani mwangu. Lakini watu walikuwa wananiona tu wananiita Kakobe. Zamani walikuwa wananiita Kakobe, sababu ni kipindi ambacho miaka ya 1995 96 Kakobe alikuwa anavuma sana Tanzania. Kwa hiyo wanafunzi niliokuwa nasoma nao, kwa ile miujiza ambayo Mungu alikuwa anatumia, walikuwa wananiita Kakobe. Baada ya kuhitimu chuo kikuu Mzumbe, niliajiriwa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kama mkaguzi wa mahesabu ya ufanisi au thamani ya fedha. Nikiwa kazini ndipo sasa shauku ya kuanza kumtumikia Mungu ilipoanza kuingia ndani mwangu. Kwa mwaka 2010 naajiriwa serikalini, niliweka agano na Mungu kwamba baada ya miaka 10 nitaacha kazi kumtumikia Mungu moja kwa moja. Ilipofika mwaka 2020 nilimwaga CAG na kuanza sasa kufanya kazi ya Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo wito huu umeanza kwangu nikiwa ndani ya dini ya Kiislamu. Sasa nini kilinivuta mpaka nikaingia kwenye Ukristo? Sehemu ya watu walionisomesha, sasa mimi nimekulia nikiwa mtoto wa mtaani. Sehemu ya watu walionisomesha kwa ada yao walikuwa ni masista wa kanisa Katoliki ambao walikuwa pale hospitali ya CCBRT. Sasa wale walianza kunivutia na kunifundisha jinsi ya kuomba. Hivyo sasa ndo nami nikaanza kuijua na kusoma Biblia. Sasa kalamu ilipoanza kufanya kazi sasa ndipo sasa nikaingia kwenye Ukristo moja kwa moja. Lakini mimi jina langu la Uislamu nilikuwa naitwa Rajab bin Athmani, na mpaka leo baba yangu ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Vinakwenda mara nyingi kimaandiko. Kazi ya Mungu tunayoifanya sisi watumishi wa Mungu, tunaambatana na imani, tunaambatana na matamko. Sasa utofauti uliopo kati ya kazi ninayoifanya mimi na kazi ya uchawi, Ni kama hapo ulipo, nikikutamkia kwa jina la Yesu ukianguka chini, hata mimi ukiniuliza nguvu iliyotoka ndani yangu ikaje ikakuangusha wewe chini, siwezi kuielezea, ila Mungu anajua kuna nguvu imetoka ndani yangu imekuangusha wewe chini. Kwa nguvu ya Mungu inavyotenda kazi ndani ya mwanadamu, hata mimi mwenyewe ambaye Mungu ananitumia katika hii kazi, uwaga sina lugha nyepesi. Kuna watu wao wananioji, unafanya fanyaje? Naona tu linalofanyika, lakini nguvu zinazofanya kazi anazijua Mungu mwenyewe. Ya baba amerudi baada ya hizi siku 40 ambazo nilikuwa niko kwenye maombi maalum na kwenye kumtafakari Mungu. Nimerudi na zawadi maalum ambayo nawakaribisha Watanzania wakubwa kwa wadogo, watu walio na matatizo yaliyoshindikana. Ndio maana nimerudi na kitu ambacho kinaitwa Operation Tokomeza Yaliyoshindikana. Mahali hapa kuanzia sasa, leo naongea na nyie ndugu waandishi wa habari, patakuwa ni kituo cha Mungu cha pekee duniani kote, ambapo watakuwa wanakuja watu ambao wana mambo yaliyoshindikana kokote walikozunguka duniani. Hapa yatakuwa yanawezekana na kupata suluhisho la Mungu. Lakini namba mbili, kupitia kituo hiki cha kanisa hili itakuwa ni sehemu ya kwanza Tanzania ambayo itafanya ndege zianze kushuka katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuleta watu kutoka katika mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuja kupata hii huduma hapa Tanzania. Jinsi ya kufika kanisani, unapanda magari popote pale ulipo wewe, ukifika tu tafuta gari linalokwenda Mwenge, na ukifika Mwenge ulizia jengo la Mwenge Mpakani. Huduma ya Soja Mega One kwa Nabii Nyakia iko nyuma ya jengo la Mpakani Center, au ulizia ukumbi wa Mwenge Social Hall au hospitali ya Mama Ngoma. Utaona umati wa watu ukiwa unaingia kanisani, na wewe kuwa ni mmoja wao unayeanza kuingia kuja kanisani. Mimi ni mwana wa TB Joshua, ndiye baba yangu wa kiroho aliyenifundisha kwa muda wa miaka 3 kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu unapopewa unatoa kile ulicho nacho. Ndio maana nimesema sasa hivi natoa zawadi. Natoa zawadi. Sasa wale wanaohitaji gharama wasubiri huko baadaye. Lakini kwa sasa hivi mimi nimeagizwa kuja kutoa zawadi ya kile nilichopewa na Mungu. Kwa watakaofika kuanzia leo wao waje kupokea zawadi na wataipokea bure. Mimi kila mtumishi wa Mungu namuona ni mtumishi wa Mungu kama jinsi ninavyomuona anasimama na Biblia na kuyatamka maneno ya Mungu. Lolote lile ambalo lina mapungufu kwake namuombea kwa Mungu ili liwe salama, aendelee kuifanya kazi ya Mungu. Mwenye hukumu ya mwisho juu ya mtumishi wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Mimi sina comment juu ya mtumishi wa Mungu ana baya gani, bali kila mtumishi wa Mungu namuombea aendelee kuifanya kazi ya Mungu na kazi ya Mungu isonge mbele. Sisi ni wamoja. Rais wetu ni Mungu aliye juu. Sisi hapa unapotuona ni mawaziri, wengine ni makatibu wakuu, wengine ni manaibu waziri. Sina anayemuona mdogo, sina anayemuona mkubwa. Na muheshimu kila mmoja, na kila mmoja anaheshimu kila alichopewa na Mungu, na anaheshimu wale watu wanaowahudumia. Hata kama ana watu wawili, naheshimu zile roho mbili anazozihudumia. Na aliye na watu 60,000, naheshimu hizo roho 60,000 anazozihudumia. Asanteni sana. Hapa ni nyumbani kwenu. Kuanzia leo nawakaribisheni sana waandishi wote, tunawategemea sana. Na tunawaombeeni waandishi wote katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muifanye kazi yetu na kazi ya Tanzania vema, hasa taifa letu linapoelekea katika uchaguzi mkuu, mkiwa mnazingatia kwamba ninyi ndiyo sauti ya Mungu na ninyi ndiyo sauti ya jamii. Lolote mnaloliandika ninyi, sisi jamii tunaliamini, mkiwa mnajua kwamba taifa letu la Jamhuri ya Muungano ndo taifa pekee kwa sasa hivi Afrika ya Mashariki. Mataifa mengine yote yamekimbilia hapa, sisi hatuna pa kukimbilia. Tunawaombeeni afya njema na mafanikio, na Mungu awalinde mnapokuwa mnatekeleza majukumu yenu.